Niliwaahidi wakati nilikuwa hapa, nikawaambia nitarudi na tutakuwa na maneno ya mambo ya maendeleo ya Tana River. Leo hapa kwenu Tana River, nilikuja siku ile ingine Korakora na nikawaambia mambo ya maji ambayo imewasumbua tangu 1979. Hiyo mambo ya maji sasa tutatatua, na leo tumeunganisha ile kanali ya gravity imeanza kufanya kazi kuanzia leo tukienda mbele. Tumeweka pesa ya serikali karibu shilingi bilioni 3 na imekamilika. Sasa maji itatoka kwa gravity na tutaongeza sehemu ya kilimo kutoka ekari 6,000 mpaka ifike ekari 25,000. Na pia nimeambia wizara ambayo inahusika ya kwamba ile pumping station ambayo ilikuwa inatumia diesel sasa tutaibadilisha kama serikali tutumie solar ili tuongeze sehemu ya ardhi ya kilimo mpaka ifike ekari 80,000. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunabadilisha hii Tana River kutoka mahali ambapo pana njaa, hakuna chakula ya kutosha, tunataka tuibadilishe iwe ghala la kitaifa. Tuzalishe chakula hapa ya kutosha watu wa Tana River, ya kuuzia watu wa pwani na kutufikishia Wakenya wengine, tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Jamani, mnanielewa? Tayari tumepata wawekezaji kampuni 3 ambao tayari wamekuja hapa Tana River. Tunataka kuzalisha mpunga wa kutosha, mchele hapa Tana River. Tunataka vile vile kuzalisha mambo ya sukari ama sugar cane hapa Tana River. Already we have a Kenyan company and we have an Indian company that are going to invest in Tana River. Vijana hawa mpate ajira, tuwe na kampuni ya sukari pale, tuwe na kampuni ya mpunga pale, na tuzalishe chakula, vijana wa hapa wapate ajira, na vile vile tuzalishe chakula, tuondoe njaa na tukuze uchumi wa Tana River County. Jamani, mnanielewa? Hiyo maji sio ya Bura peke yake. Hiyo maji itakuja mpaka hapa kwenu Hola. Tuhakikishe ya kwamba sehemu hii ya Tana River, it is my intention to turn this Tana River from a food deficit county to the grain basket of the Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Watu wengi hawakuamini ya kwamba ile kanal ambayo tulisema tutabadilisha iwe gravity, watu wengi hawakuamini, lakini leo kwa mapenzi ya Mungu inshallah sasa imekuwa tayari na dunia inasonga mbele. Sawa jameni? Tana River hoye! Vile vile tumekubaliana ya kwamba wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, Tana River isibaki nyuma jameni. Ndio leo hapa nawatangazia. Juzi, last week, nilikuwa na huyu Said Posta mjumbe wenu, nilikuwa na huyu Ali Ashaka mbunge wa Garsen, na nilikuwa na mbunge Yakub wa kutoka kule Bura, na tulikuwa katika mkutano ambayo tulikuwa tunasambaza pesa ya stima bilioni karibu 11 na watu wa hapa Tana River. Kati ya hizo pesa milioni 400 ya awamu ya kwanza inakuja hapa Tana River. Hapa Tana River tunaweka mini grid kwa sababu Tukingojea ile stima kubwa, tuko na stima ya mini grid ambayo itahakikisha kwamba mko na stima kwa njia ya sola ambaye ni tegemeo ya wale watu wanaoishi katika sehemu kame ama arid and semi-arid areas. Hiyo mpango tunaanzia Turkana, Samburu, Mandera, Wajir, Garissa hapa, Tana River, Lamu mpaka kule Kwale. Tunaelewana? Na hapa Tana River specifically tunaweka mini grid mahali inaitwa Kitere. Tunaweka mini grid mahali inaitwa Nanigi. Tunaweka mini grid pale Mbalambala, ng'ambo hii inaitwa Oseka ama inaitwa nini? Asako. Si namna hiyo? Na tunaweka mini grid Mnazini. Tuhakikishe ya kwamba Tana River hii kunapatikana stima, na mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba kabla ya Disemba mwaka huu nyumba 13,000 mpya Tana River County ziwe zimeunganishwa na stima. Stima ni ya muhimu, watu wa Tana River. Stima ni ya muhimu kwa sababu tunatumia kwa vifaa hospitalini, tunatumia shuleni, tunatumia katika miradi mbalimbali, na ndio sababu hiyo tumesema ya kwamba stima isiwe starehe ya watu wachache, stima iwe haki ya Wakenya wote, na hasa sehemu kama hii ya Tana River ambayo ilisahaulika miaka nyingi, ikabaki nyuma miaka nyingi. Nimesema kwa mapenzi ya Mungu, hii Tana River haitabaki nyuma tena. Mnanielewa jamani? Mnanielewa? Ndio sababu hiyo niliita hawa viongozi wenu juzi, nikaambia nataka mketi hapa muone tukiweka sahihi mkataba ambayo itafikisha pesa kwa wananchi wa Tana River waweze pia na wao wajihisi kwamba wao ni Wakenya kama Wakenya wengine.
Usitatize. Usitutatize tafadhali.
Ninyi mnanielewa waungwana wa Tana River? Tunaelewana jamani?